Mtume Paulo ni mmisionari mkuu wa Yesu Kristo katika historia ya kanisa. Alitangaza kifo na ufufuko wake katika nchi karibu zote zilizopo kaskazini kwa bahari ya kati. Alimaliza ushuhuda wake kwa Yesu kwa kufia dini yake mjini Roma chini ya Kaisari Nero. Sikukuu yake inaadhimishwa kila tarehe 29 Juni pamoja na Mtume Petro. Picha hii inaonyesha sura ya Mtume Paulo kwa mujibu wa wataalamu wa North Rhine Westphalia, Ujerumani. Mtakatifu Paulo alizaliwa kati ya miaka 7 mpaka 10 BK, yaani baada ya Kristo, katika familia ya Kiyahudi ya kabila la Benjamin, Israel, na madhehebu ya Mafarisayo iliyoishi katika mji wa Tarsus. Kwa sasa mji huo uko sehemu ya kusini mashariki mwa nchi ya Uturuki. Jina lake la kwanza la Kiebrania lilikuwa Sauli, lakini kadri ya desturi ya wakati ule alikuwa pia na jina la Kigiriki Paulos. Mwenyewe alikuwa na uraia wa Roma katika wananchi wote wa Tarsus. Angali kijana alisomea ualimu wa sheria chini ya Torati huko Yerusalemu, chini ya mwalimu maarufu Gamalieli wa madhehebu ya Mafarisayo. Akashika dini yake kwa msimamo mkali, akawa anapinga Ukristo kwa kuwakamata, kuwatesa na kuwaua Wakristo kama vile Stefano mfia dini. Alifanya hivyo mpaka alipotekwa na Yesu Kristo mfufuka akiwa njiani kwenda Damaski, Syria. Kwa umuhimu wake katika historia ya wokovu, habari hii inasimuliwa mara tatu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 19. Pia Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari wa 12 mpaka wa 18, lakini pia Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 5 mpaka wa 16. Jibu lake kwa Yesu lilikuwa katika Matendo 22 sura ya 10. Picha hii inaonyesha sanamu ya Mtakatifu Paulo mbele ya kanisa kuu la Roma. Wakati huo Saulo alikuwa akizidisha vitisho vikali vya kuwaua wafuasi wa Bwana. Alikwenda kwa kuhani mkuu, akaomba apatiwe barua za utambulisho kwa masunagogi ya Kiyahudi kule Damasko, ili akikuta huko wanaume au wanawake wanaotafuta njia ya Bwana awakamate na kuwaleta Yerusalemu. Lakini alipokuwa njiani karibu kufika Damasko, ghafla mwanga kutoka angani ulimwangazia pande zote. Akaanguka chini na kusikia sauti ikimwambia, Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Naye Saulo akauliza, ni nani wewe Bwana? Na ile sauti ikajibu, mimi ni Yesu ambaye wewe unamtesa. Lakini simama sasa, uingie mjini na huko utaambiwa unachopaswa kufanya. Wale watu waliokuwa wanasafiri pamoja na Saulo walisimama pale, wakawa hawana la kusema. Walisikia sauti ile, lakini hawakumuona mtu. Saulo aliinuka na alipofumbua macho yake hakuweza kuona chochote. Hivyo wale watu wakamwongoza na kumshika mkono mpaka mjini Damasko. Saulo alikaa siku tatu bila kuona, na wakati huo hakula au kunywa chochote. Basi huko Damasko kulikuwa na mfuasi mmoja aitwaye Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Anania akaitika, niko hapa Bwana. Naye Bwana akamwambia, jitayarishe uende kwenye barabara inayoitwa barabara ya moja kwa moja, na katika nyumba ya Yuda umtake mtu mmoja kutoka Tarso aitwaye Saulo. Sasa anasali, na kumwekea mkono ili apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu na kutoka kwa watu wengi nimesikia juu ya mabaya aliyowatendea watu wako huko Yerusalemu. Na amekuja hapa akiwa na mamlaka kutoka kwa makuhani wakuu kuwatia nguvuni wote wanaoomba kwa jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana nimemchagua awe chombo changu. Alitangaza jina langu kwa mataifa na wafalme wao na kwa watu wa Israeli. Mimi mwenyewe nitamwonyesha mengi atakayomlazimu kuteswa kwa ajili ya jina langu. Basi Anania akaenda, akaingia katika hiyo nyumba. Kisha akaweka mkono juu ya Saulo, akasema, ndugu Saulo, Bwana ambaye ndiye Yesu mwenyewe aliyekutokea ulipokuwa njiani kuja hapa, amenituma ili upate kuona tena na kujazwa Roho Mtakatifu. Mara vitu kama magamba vikaanguka kutoka katika macho ya Saulo, akaweza kuona tena. Akasimama akabatizwa.
Na baada ya kula chakula, nguvu zake zikamrudia. Saulo alikaa siku chache pamoja na wafuasi huko Damasko. Picha hii inaonyesha barabara iliyonyooka Mtume Paulo alipobatizwa na Anania wa Damasko ilivyo leo. Mara alianza kuhubiri katika masunagogi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Watu wote waliomsikia walishangaa wakasema, "Je, mtu huyu si yule yule aliyewaua watu waliokuwa wanaomba kwa jina hili kule Yerusalemu? Tena alikuja hapa akiwa na madhumuni ya kuwatia nguvuni watu hao na kuwapeleka kwa makuhani." Saulo alizidi kupata nguvu, na kwa jinsi alivyothibitisha wazi kwamba Yesu ndiye Kristo, Wayahudi wa huko Damasko walivurugika kabisa. Miaka 22 baadaye huko Yerusalemu, Paulo alijitetea hivi: "Ndugu zangu akina baba, nisikilizeni sasa nijitetee mbele yenu." Waliposikia akiongea nao kwa Kiebrania, wakazidi kukaa kimya zaidi kuliko hapo awali. Naye Paulo akaendelea kusema, "Mimi ni Myahudi, mzaliwa wa Tarso katika Kilikia, lakini nililelewa papa hapa mjini Yerusalemu chini ya mkufunzi Gamalieli. Nilifundishwa kufuata kwa uthabiti sheria ya wazee wetu. Nilijitolea kwa moyo wote kwa Mungu kama ninyi wenyewe mlivyo hivi leo. Niliwatesa hata kuwaua wale watu waliofuata njia hii. Niliwatia nguvuni wanaume na wanawake na kuwafunga gerezani. Kuhani mkuu wa baraza lote la wazee wanaweza kushuhudia jambo hili. Kutoka kwao nilipokea barua walioandika wale ndugu Wayahudi waliokuwa huko Damasko. Nilikwenda Damasko ili niwatie nguvuni watu hao na kuwaleta wamefungwa mpaka Yerusalemu ili waadhibiwe. Basi nilipokuwa njiani karibu kufika Damasko, yapata saa 6 mchana, mwanga mkubwa kutoka mbinguni ulitokea ghafla ukaniangazia pande zote. Hapo nilianguka chini, nikasikia sauti ikiniambia, Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Nami nikauliza, nani wewe Bwana? Naye akaniambia, mimi ni Yesu wa Nazareti ambaye wewe unamtesa. Wale wenzangu waliuona ule mwanga, lakini hawakusikia sauti ya yule aliyeongea nami. Basi mimi nikauliza, nifanye nini Bwana? Naye Bwana akaniambia, simama, nenda Damasko, na huko utaambiwa yote ambayo umepangiwa kufanya. Kutokana na ule mwanga mkali sikuweza kuona, na hivyo iliwabidi wale wenzangu kuniongoza na kunishika mpaka nikafika Damasko. Huko kulikuwa na mtu mmoja aitwaye Anania, mtu mcha Mungu, mwenye kutii sheria yetu na aliyeheshimika sana mbele ya Wayahudi waliokuwa wanaishi Damasko. Yeye alikuja kuniona, akasimama karibu nami akasema, Ndugu Saulo, ona tena. Papo hapo nikaona, nikamwangalia. Halafu Anania akasema, Mungu wa babu zetu amekuchagua upate kujua matakwa yake na kumwona yule mtumishi wake mwadilifu na kumsikia yeye mwenyewe akiongea. Kwa maana utamshuhudia kwa watu wote ukiwaambia yale uliyoyaona na kuyasikia. Sasa basi, ya nini kukawia zaidi? Simama ubatizwe na uondolewe dhambi zako kwa kuliungama jina lake. Basi nilirudi Yerusalemu, na nilipokuwa nikisali hekaluni niliona maono. Nilimwona Bwana akiniambia, haraka ondoka Yerusalemu upesi, kwa maana watu wa hapa binadamu hawataukubali ushuhuda wako juu yangu. Nami nikamjibu, Bwana, wao wanajua wazi kwamba mimi ni yule aliyekuwa anapitapita katika masunagogi na kuwatia nguvuni na kuwapiga wale waliokuwa wanakuamini, na kwamba wakati shahidi wako Stefano alipouawa, mimi binafsi nilikuwako pale nikakubaliana na kitendo hicho na kuyalinda makoti ya wale waliokuwa wanamuua. Naye Bwana akaniambia, nenda, nitakutuma mbali kwa mataifa mengine. Baada ya kufanya utume katika mazingira ya Kiarabu, Tarsus na Antiokia, alianza safari za kitume akienda mbali zaidi na zaidi, akilenga kumhubiri Yesu mahali ambapo bado hajafahamika hata Hispania. Ilikuwa kawaida yake kuanzisha makanisa katika miji mikubwa, ili toka huko ujumbe ufike hadi vijijini. Muda wote wa utume wake Paulo alipambana na dhuluma kutoka kwa Wayahudi wenzake na matatizo mengine kutoka Wakristo wenye msimamo tofauti na wa kwake, hasa juu ya haja ya kufuata masharti ya Agano la Kale ili kupata wokovu. Hatimaye alikamatwa na wapinzani wake Wayahudi mjini Yerusalemu lakini askari wa koloni walizuia asiuawe. Baada ya hapo alilazimika kukaa gerezani akisubiri hukumu ya dola la Roma. Kwanza Kaisari baharini miaka 2, halafu akakata rufaa kwa Kaisari akapelekwa Roma. Alipofika mwaka 61 akakaa miaka 2 tena kifungo cha nje katika nyumba ya kupanga. Kisha alifunguliwa, labda kwa sababu washtaki wake hawakuwasili. Alisafiri tena, ingawa hakuna uhakika alielekea wapi. Aliuawa nje ya kuta za Roma kwa kukatwa kichwa wakati wa dhuluma za Nero kati ya mwaka 64 na 67 BK, yaani baada ya Kristo. Juu ya kaburi lake lilijengwa kanisa kubwa ambalo liliteketea kwa moto katika karne ya 18, likajengwa upya na hadi leo linapokea hija za Wakristo wengi, hasa katika jubilei ya Mtume Paulo iliyotangazwa na Wakatoliki na Waorthodoksi kwa mwaka 2008 na 2009. Kati ya barua nyingi alizoandika kwa makanisa ya Thesalonike, Korinto, Galatia, Roma, Filipi, Kolosai, Efeso, kwa viongozi wa Kristo kama Timotheo na Tito, tena kwa Filemoni katika Agano Jipya, zinatunzwa hadi leo. Ukubwa na ubora wa mchango wa Paulo unaeleweka tukizingatia kwamba alifanya kazi na kuandika kabla ya vitabu vya Agano Jipya kupatikana. Ndiye alianza kuliandika, akapanua mawazo aliyoyapokea katika kanisa kwa kuzingatia Agano la Kale na mang'amuzi yake mwenyewe. Hapo alifafanua vizuri ajabu ya maisha ya Kikristo kwa neema ya kumshiriki Yesu kwa imani, sakramenti na juhudi za kushinda umimi hadi kugeuka sadaka hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Wokovu huo utakaokamilika katika ufufuo wa mwili unapatikana katika kanisa ambalo Paulo alitambulisha kama bibi arusi wa Kristo na mwili wake. Na hiyo ndiyo historia ya Mtume Paulo. Historia hii imeletwa kwako nami Janet Azori.